Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, maoni ya watu yamekuwa ni mengi kweli kweli hapa kwa Juma Lokole baada ya Juma Lokole bwana kuwa ameposti ni kiemoji cha kucheka na watu wengi wakaanza kuhusisha au kuhusanisha kwamba hicho kitu ambacho Juma Lokole kakifanya ni anamcheka Zuchu kwa tukio ambalo siku ya jana Zuchu aliweza kufanyiwa kule Mbeya la yeye kuweza kupondwa machupa, makopo, mandala, manguo, mashati, manini, maviatu jukwani. Manake ni kama mashabiki wa Mbeya walimkataa Zuchu. Sasa Juma Lokole na Zuchu waga wana kiugomvi fulani hivi, hawapatani, yani ni maadui. Sasa Juma Lokole baada ya kuweka hicho kiemoji cha kucheka, watu wengi wamekuja na kusema huyo ni Juma Lokole anamlenga Zuchu.
Wauni! Kwa nini mnarusha vitu juu ya stage sasa? Ukorofi wao huko. Kwa nini mrusha vitu juu ya stage? Kwa nini mrusha vitu juu ya stage yani?
Huyu akasema kwamba nimeamini Juma Lokole umepokonywa bwana ise, maana sio kwa wivu huo kwa Zuchu. Huyu akaja akasema pia kwamba una roho mbaya sana Juma Lokole, huo ndo ukweli. Huyu akasema kwamba ambao hatujaelewa like hapa. Kwa sababu kwamba Juma Lokole acha chuki na Zuchu mbwa wewe. Kwa sababu kwamba nyie hamjui Juma Lokole akiona bosi wake ana demu moyo wake unamuuma, si anataka yeye ndo awe pale. Anasema kwamba hujui kuwa mwanaume siku nyingine anataka Akasema kwamba Juma hizo sifa ndio utunze hela mapema vile au shida zako kwamba Juma hizo sifa ndio utunze hela mapema vile. Anasema au sio shida zako ila pambe tu. Kwa sababu kwamba hivi bwana mkuu Diamond Platnumz huyu mbona bado yupo Wasafi, inafaa futwe kazi asikanyage hata kidogo. Anasema kwamba ukute hata wewe una kwamba ukute hata wewe ana eti anakukashifu chini kwa chini, lakini juu anakusifia. Anasema huyu ni nyoka aliyevaa ngozi ya sungura. Kwa sababu kwamba Juma Lokole mjinga, anasema kwamba kazi tu kumuonea roho mbaya kwa wengine. Sasa kwamba Juma Lokole una roho mbaya itakuua wewe. Kwa sababu kwamba da sasa itakuwaje? Ila wacha ni comment tu, ila Juma kwa sababu kwamba yani mtu anaimba kakaa juu ya kiti, anasema utu uzima lakini bado hajashtuka. Da, hongera sana Sinula. Yakasema pia kwamba bosi wako yakasema pia kwamba mbona mapema sana, kwa sababu kwamba bado mapema Juma usilale. Kwa sababu kwamba ila Juma mbingu hauioni. Kwa sababu kwamba mwenye vidonda vya tumbo ni DM utapona kabisa. So huyu inaonekana anauza vidonda vya tumbo. Anauza dawa ya vidonda vya tumbo. Huyu akaja akasema kwamba Juma Lokole acha roho mbaya. Maskini wewe. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba kumekucha, kwa sababu kwamba sasa Juma Lokole ndo nini kutuacha njia panda. Huyu akaja akasema kwamba tucheke tu, tumsapoti, sijui hata anacheka nini. Huyu akaja akasema anasemaje huyo? Anasemaje huyo? Anasema kwamba kwani Juma Lokole kwani Juma Lokole unamcheka Zuchu? Kwa sababu kwamba kama ni Zuchu cha kumchekea ni nini? Kwa sababu kwamba kwa nini Zuchu na kwamba anajua yeye mwenyewe kwamba anajua yeye mwenyewe anacheka nini. Okay.
Huyu akaja akasema kwamba anasema kwamba usilale Juma Lokole, kwa sababu Juma Lokole anasema baada ya kuposti hicho kiemoji cha kucheka amekuja na kusema kwamba subira ina malipo. Subira ina malipo bwana, wacha nilale zangu mie. Kwa sababu kwamba sijui hata nacheka nini, ila ndo hivyo, nishacheka. Kwa sababu kwamba Juma Lokole siku yako yaja, kaa ukijua karma kwamba karma waga inachelewa tu, lakini lazima ije. Kwa sababu kwamba sijui hata anacheka nini, ila ndo hivyo nishacheka. Huyu akaja akasema pia kwamba du, ni huzuni kweli kweli. Juma Lokole huwezi kumwangusha Zuchu, kwa sababu kwamba hiko kijembe mbona kama ni cha Zuchu aisee. Huyu akaja akasema kwamba Juma, mbona sikusikii kwenye mambo ya Pididi, au kwa kuwa bosi naye alienda kucheki movie nini? Huyu akaja akasema jua atasapotiwa maskini, kwa sababu kwamba kumbuka na yeye ni binadamu, punguza chuki ndugu yangu. Duniani tunapita tu, huwezi jua huyu unayemfanyia heka heka sasa hivi ndo akaja kuwa msaada kipindi unaohitaji. Yakaja akasema usikute labda wametuma watu waje kwamba usikute labda wametuma watu waje kuharibu show, wivu tu. Kwa sababu kwamba acha kelele Juma Lokole, shimo lako la nyuma lipo wazi. Anasema kwamba utakoma unavyovituma vimuue Zuchu ndo vinamkuza. Mungu wake halali ana ulinzi mkali, Zuchu hawezi anguka kamwe. Kwa sababu kwamba unamchukia mtu ambaye bwana yake ndo anakulipa mshahara, unakula unashiba, unaenda chooni kutwa mara 9, bwege wewe. Kwa sababu kwamba kwa sababu Zuchu kabondwa mawe Mbeya, ndio maana mweka hiyo emoji ya kucheka. Leo nimeamini kweli Juma Lokole una roho mbaya.